Leo wana Safina. Haya. Safina. Safina tena. Yangu leo yatakuwa machache. Kwanza nashukuru kabisa umefika hapa Kwacha House. Hii ndio ofisi yangu, private office yangu. Karibuni, karibuni, asanteni sana. Na nimesikia Tisa akisema kuna wengine ambao walikuwa nataka kuja wakazuiwa. Zuiwa kwa nini? Hapa tuna ukarimu. Sisi hatuna shida na watu. Atis, wacha mambo ya ground. Wale ambao wazuie uwalete hapa. Tafadhali. Tafadhali. Leo niliambiwa ni watu wa Bango wanakuja hapa. Na nyinyi ni watu wa Bango halisi. Halisi, halisi kabisa. Kuna kijana hapa anaitwa Dangote. Hebu Dangote uje hapa na bibi yako. Hao walikuja usiku. Hawa. Na huyu Dangote alikosa ulimi ya kuzungumza. Alikuwa analia. Alikuwa analia. Ule ambao alikuwa na guruma hapa ni huyu bibi yake. Ni kweli. Akasema tafadhali, tafadhali, kuna uwezo wa kuingia hii safina yenu. Pati lali. Huku kwingine tulipigwa dafrao teke yenyewe proper usiku. Madam, tulikukaribisha.
Kabisa, mmeona na si nimesema sawa.
Hawa ni watu wangu, the first Gen Z candidate ya Safina Bango. Thank you. Leo kwanza nataka munisaidie nyinyi wa mama. Adwa ito. Si walikuwa ODM? Ametorokea ODM. Unajua si ODM mnaona vile inaendelea. Inayumba yumba proper. Lakini hiyo ODM ilikuwa na watu wengi, si ndio? Tunawataka hapa. Wote, wote, wote waingie hapa. Huyo kinara wao alikuwa rafiki yangu. Tuombee hiyo familia. Huyo alikuwa rafiki yangu. Wakati Uhuru alinivamia kwangu, alikuja kuniokoa. Wakati Kasongo alinivamia kwangu, alikuja kuniokoa. Si alikuwa mtu mzuri? Alikuwa mtu mzuri. Sasa tunaona Kasongo anavamia kwake. Hiyo ndio inaleta vurugu. Kasongo anavamia kwake. Na sisi tunawaambia karibuni Safina. Ukiona register ya parties, political parties hapa nchini, ukiangalia vizuri, kuna nafikiri ni tisa, tabu ni ngapi? 92 parties. Si nyinyi ni Wakristo? Ni Wakristo. Hakuna chama ingine ambayo ni ya Mungu, ni Safina tu. Kwani unafikiri hiyo ni kukosa njia? Ni Mungu. Na Mungu alikuwa anakaribisha watu wasikie neno lake, si ndio? Sasa Noa alifunga mlango, akaambia watu kuna mafuriko inakuja. Watu walisikia.
Hawakusikia. Lete niambie nyinyi, kama mafuriko haijafikia nyinyi, inakuja. Muingie hii chama, mufaidike huku mbele, milele kwa milele. Na sisi shughuli yetu ni kitu kimoja, kwa sababu tunajua mumekosa hiyo kitu. Ni hii. Ni hii. Ni hii. Ni hii. Na hii tunaijua. Tunaijua kuikata. Tunaijua kutengeneza. Hata Dangote ulimesema uko na manifesto. Sikusikia manifesto yako. Lakini I hope ni mambo ya safina ya hii. Na ule mzee, kuna mzee pale alisema, no, ngoja kidogo. Alisema I may say, I may say, I must say, and I will say, liquid is available. Huyu kijana ni lazima tumsukume na munisaidie tafadhali. Unajua akipata, mimi nimepata. Na tumetoboa kitu kikubwa sana hapa Nairobi. Tumetoboa ODM. Umeshika vizuri? Tunaanza kukatakata ODM vizuri. Ni lazima tafadhali, kama mnanipenda na kama mnaona kuna mahali ambao tunaenda, huyu Dangote tafadhali mumushike on the 27th. 20 hii hotel nasikia mnaenda sijui wapi. Nyanya ni kumradhi. Ate ni kumradhi. Ate ku? No, hiyo ni nyumba yenu. Hiyo ni nyumba yenu. Muende mkule vizuri, muenjoy pesa yenu, si ni pesa yenu? Murudishiwe kidogo kwa sababu kuna wengine wanakula hiyo yote. Murudishiwe kidogo, lakini kura mnajua mnapeleka wapi? Si mnajua? Wachana na huyo mjamaa amemalizika. Huyo ameisha. Gen Z walimaliza yeye zamani sana. Na sisi hapa, sisi ni watu wa half term, hata si one term, one term tunaona ni mbali sana. Kama tunaweza angusha huyo mtu hata next year tutamuangusha. So tafadhali, tafadhali, tafadhali. Leo ni maombi. Dangote, kuja hapa. Nataka waniambie wakisimama na mkono yao kama watakupatia kura ama mtaregarega. Na msimame. Oka. Hii sasa tutachukua oath hapa.
Watu wa Kariobangi North, nataka tufanye testament hapa ya kwamba tutasimama na Dangote. Nataka mtu aweke mkono yake juu, sema, I pledge that I will vote for Dangote. I will ashame his enemies. I will make sure he has victory. I will do everything in my power to make sure Dangote wins. So help me God. Thank you very much.
Asanteni sana. Very good. Amen. Bas, tutafunga. Nyanya, uliuliza ofisi. Haya, we tafuta hiyo ofisi. Na hiyo ofisi 28 mkishamaliza hii uchaguzi na kuja kufungua.
Mimi mwenyewe nitafika huku na magari kalikali 28. Sawa sawa. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you very much.
Tunamsifu Mungu.
Haya, si mmesikiza party leader? We have made a testament that we will stand with Dangote mpaka apewe kiti. Thank you very much. Iko watu, unajua hii mambo sijazoea na ndio nimeanza juzi. Si hata nyinyi mnaona mimi ni Gen Z. Hata kama watu wengine wanakataa, usiangalie kwingine, concentrate hapa.
Wazee hoi!
Ciaku tũrahoera candidate witũ ũgwĩtwo Dangote, Mwathani ũhote kũmũteithia akahota kuoya kura ingĩ nyingĩ. Ngai ũkamuonekanĩra baba atongoretio nĩ mũnene wake ũyũ tũgwĩta HE the President sit Jimmy Wanjigi. Mwathani ũmahe hinya.